Baada ya kufikiwa na Mwenge wa Uhuru, wakazi wa Unyambwa hapa wanatueleza furaha yao, hasa kipi kitasaidia watoto wao baada ya shule kuzinduliwa.
Wanafunzi, walimu na wazazi wa hapa watanufaika kwa sababu ya mazingira, na tuna imani taaluma itakuwa juu zaidi.
Shule hii itawasaidia wanafunzi ambao walikuwa wanapata shida katika kupata elimu ya kidato cha tano na sita, ambao walikuwa wanaenda mbali, lakini leo hii watapata elimu wakiwa karibu, hasa hasa ndani ya maeneo yao, na itakuwa ni rahisi kwao kwa sababu ya hali ya uchumi ya wazazi wetu ama ndugu zetu.
Kwanza tunafurahi sana kujengewa shule hii na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu yetu Samia Suluhu Hassan. Ameturahisishia wanafunzi wetu waliokuwa wanaishi maeneo ya mbali na kuwa katika maeneo haya ambayo ni rahisi sana kufika.
Kwanza mwanzo ilikuwa ni shida sana, shule ya sekondari ilikuwa iko mbali Unyambwa kama kilomita 10, na watoto walikuwa wanapata tabu, wengi walikuwa wakiacha shule kwa umbali.
Mbunge wa Jimbo la Singida Mjini YAGI KIARATU amesema kuwa msongamano wa watoto utapungua mara tu baada ya kupatikana kwa shule hii.
Inatusaidia sisi wananchi wa Singida kupunguza msongamano wa watoto mashuleni. Tumeona wananchi wamehamasika sana kuandikisha watoto na kuwasimamia, hasa baada ya kuwa na programu ya elimu bila malipo. Mzigo kwa wazazi umepungua na hivyo watoto wengi wanahitimu na wanafanya vizuri. Hivyo shule hii itakuwa sehemu ya kupunguza msongamano katika shule zetu za sekondari. Kipekee kabisa nimshukuru na kumpongeza kwa dhati kabisa kinara wa mageuzi na uboreshaji wa elimu mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuleta fedha nyingi sana. Hapa mradi huu mnaona umepata shilingi milioni 544, lakini umeweza kukamilisha majengo yote, madarasa 8, jengo la utawala, maabara 3, chumba cha tehama na maktaba. Kwa hivyo unaona kabisa shule imekamilika katika idara zote.
Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2026 WAZO MICHAEL MWANG'ONDA amethibitisha kuwa mradi huo uko vyema na ameweza kufungua rasmi.
Mwenge wa Uhuru baada ya kufika hapo ulipokea taarifa na umekagua. Baada ya kukagua, ujenzi wa shule hii umekamilika na uko vizuri. Kwa upande wa nyaraka, nyaraka ziko vizuri. Kipekee sana tunamshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo anaendelea kuboresha sekta ya elimu. Mheshimiwa Rais ameelekeza kwanza maandalizi ya kuwapokea vijana wetu watakaohitimu darasa la 6 na 7 mwaka 2027 ambao watafanya sasa Januari 2028 kidato cha kwanza kuwa na wanafunzi wengi.